Kabla tuendelee,
I just ask you to please take a step forward at least.
nataka uchukue hatua moja mbele.
Just come a little bit closer so that we see each other.
Songa karibu ili tuweze kuonana.
I know we're supposed to keep distance,
Najua inafaa tuweke distance,
but I think the chairs have already been arranged in such a manner.
lakini viti vimewekwa katika hali.
Amen.
Amen.
Turn with me
Ingia nami
in the book of Acts,
kitabu cha
Matendo ya Mitume, the book of Acts chapter 3,
Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume mlango wa 3
from verse 1 to verse 8.
kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8.
Amen. The book of Acts chapter 3, verse 1 to 8.
Kitabu cha Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi 8.
If you're there, are you there? Swahili?
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 6. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende." Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake za vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Amen.
Amen. I want you to turn to your neighbor
Nataka umgeukie jirani yako
and give them the topic of my sermon today.
na umpatie jina la mahubiri yangu ya siku ya leo,
And tell them boldly that I'm not as I used to be.
na uwaambie waziwazi ya kwamba mimi siko jinsi nilivyokuwa.
I am not as I used to be.
Siko jinsi nilivyokuwa.
I don't know what you heard about me.
Sijui umesikia nini kunihusu,
And I'm not here to contest about what you heard about me.
na siko hapa kuongelelea kuhusu lile ambalo ulijua kuhusu mie.
I don't want to discuss about what you heard about me.
Siko hapa kuongelea kuhusu yale ambayo umeyasikia kuhusu kunihusu,
But I'm just here to update the files.
lakini niko hapa ili kuendeleza faili yangu
That I'm not like I used to be.
ya kwamba siko jinsi nilivyokuwa.
What you heard might be right,
Kile ambacho ulisikia labda ni kweli, lakini siko jinsi ile tena.
but I'm not the same person anymore. Come and tell somebody, I'm not like I used to.
Mwambie mtu mimi sio jinsi nilivyokuwa, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You may be seated in the presence of God.
Unaweza kaa machoni pa Bwana.
Amen.
Amen.
I thank God for another opportunity to stand before you.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi nyingine mahali hapa tena.
And I thank God for the grace
Nashukuru Mungu
to speak His word today.
kwa neema ya kunena neno lako tena, lake tena.
And I believe that someone will be blessed.
Na najua kwamba mtu atabarikiwa.
My ministry is not for so many people, Huduma,
Huduma wangu sio watu wengi, lakini kwa mtu mmoja.
but it is for a person. And every time you come into the house of God,
Ya kwamba kila wakati ukiingia kwa nyumba la Bwana
there is always a word from God for you.
kuna neno kutoka kwa Bwana lako.
So if this will not be yours, don't condemn me,
Kama ile halitakuwa lako, usinihukumu,
but maybe your neighbor
lakini labda jirani yako yeye ndiye ambaye alikuwa amekuwa intended for.
was the intended person. Amen.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu uwepo wa mtumishi wa Mungu, mama yetu, malaika wa kanisa hili.
I thank God for the presence of the angel of the house, our mother.
Nashukuru kwa sababu ya kibali ambao amenipatia kusimama mbele yako.
I thank God because of the grace she has given to me to stand before you.
And every day I stand to speak the word of God,
Na kila siku ninaposimama kunena neno la Mungu,
I acknowledge the power of God in her.
kila wakati ninajua nguvu za Bwana ambazo ziko ndani yake.
Ninatambua uwepo wa Mungu juu ya maisha yake, kwa sababu niko jinsi nilivyo kwa sababu yake.
Ninatambua Amen. Because I am the way I am because of her.
Kupitia Mungu ambaye alinitumia yeye, ndio maana niko jinsi nilivyo.
Through the God that is being used through her is the way I am today.
Amen.
Amen.
Nataka tuende kwa neno la Mungu.
I want us to go to the Word of God.
Na nimekwambia nataka nizungumzie topic ambayo mimi ninaifurahia sana,
And I told you that I want to speak about a topic that I'm so happy with.
kwamba siko jinsi nilivyokuwa zamani.
That I'm not the way I used to be before.
Amen.
Amen.
Biblia inazungumza habari za kijana mmoja
The Bible is talking about the news of one young man
ambaye alizaliwa kiwete tangia kuzaliwa kwake, ama alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kwake.
who was born lame.
Na huyu kijana hakuwahi kutembea kwa maisha yake.
And this young man never walked in his entire life.
Na umesikia habari hizi kwa muda, lakini nataka uweke makini yako hapa,
And you have heard of this news. But I want you to concentrate on something here,
kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kupitisha siku ya leo.
because there is something the Lord wants to release today.
Kijana alizaliwa akiwa kilema.
This man was born lame.
Aliwaona wengine wanatembea maisha yake yote,
He saw the rest walking in his entire life.
lakini yeye binafsi hakupata uwezo wa kutembea ama neema ya kutembea.
But for him, he didn't have an opportunity to walk.
Na Biblia inasema kila siku
And the Bible said that every day
alipelekwa katika hekalu.
he could be taken to the door of the temple.
Alipelekwa katika hekalu kwenye mlango uitwao Mzuri.
He could be taken to the door called Beautiful.
Na wakati ambao alienda kwenye hekalu
And every time was taken to the door,
ilikuwa ni wakati ambao mabadiliko yalikuwa yanafanyika katika kanisa.
it was the time when there were changes happening in the church.
Kwa sababu iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
Because it is happening in the book of Acts of the Apostle.
na kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha historia ya Ukristo.
And this is a historic book of the Christianity.
Hapa ndiyo tunaona mahali dini ya Kikristo ilizaliwa.
This is where we see the reborn of the Christianity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati huu ambao aliletwa kwenye hekalu
And every time was brought to the church
ilikuwa ni wakati ambapo wanathiolojia wa zamani
is when the theologians of those days used to say,
walikuwa wanapingana na ufunuo mpya ambao ulikuwa unafanyika.
they were opposing the revelations that were happening.
Ilikuwa ni wakati wa mabadiliko.
It was the time of transition.
Ilikuwa ni wakati wa kugeuzwa mambo.
It was the time of transition.
Na kuna wazee wa hekalu
And there were old men on those days
ambao hawakuwa wanakubaliana na mambo ambayo yalikuwa yanaonekana,
that were not agreeing to the things that were being seen.
kwa sababu kulikuwa na movement ya watu waliomfuata Yesu
Because there was a movement of the people who were following Jesus,
ambao hii dini ilianza kuwa na wafuasi wengi,
where this Christianity had so many people.
na wazee hawakuelewa mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwa wakati ule.
And old men could not understand that the things that were happening at that time,
Walikuwa wamezoea tamaduni ya vitu ambavyo walikuwa wamezoea tangia zamani,
they were used to traditions that they had known since before.
kwamba hakuna kutolewa dhambi kabla mwanakondoo ama damu ya mbuzi na ng'ombe haijamwagika.
That there was no forgiveness of sin without the blood of the animals.
Lakini hapa kuna watu ambao wanakuja na ufunuo mpya
But there are people who are coming with a new revelation.
kwamba kuna uwezo wa kusamehewa dhambi
But there is an opportunity of forgiveness of sin through the blood of Jesus,
kupitia damu ya Yesu, ambayo sio lazima nichinje ng'ombe ama mbuzi,
which is not by force that I should kill an animal.
lakini kwa damu ya Yesu ninapata uondolevu wa dhambi.
But through the blood of Jesus, there is removal of my sins.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ilikuwa ni wakati ambapo kulikuwa na debate nyingi,
It was a time when you had a lot of debating.
kulikuwa na malalamiko mengi, kulikuwa na discussion nyingi ama complaints nyingi.
There was a lot of murmuring. There were so many complaints that were happening.
Na huyu kijana alikuwa anakuja kwenye hekalu, mahali ambapo watu walikuwa wanabishana kila itwapo leo.
And this young man could be brought to the temple, at a place where people could argue every day.
Watu wa Agano la Kale wanabishana na hao ambao wanaleta Agano Jipya.
The people of the Old Testament were arguing with the New Testament.
Na kila siku kwenye hekalu kulikuwa ni mahali pa
And every day in the temple,
Every month, but every day.
lakini kila siku. Na hakuwa mtume,
And he was not an apostle, he was not a prophet,
hakuwa nabii, hakuwa mwinjilisti, hakuwa mwanatheolojia, lakini alikuwa mwenye hitaji
he was not an evangelist, not a theologian, but one who had a need
ambaye alikuja kwenye hekalu kila siku akijua kwamba ni hapa ambapo ninapata suluhisho ya tatizo langu.
that could come at the temple every day, knowing that this is the place I shall find a solution to my problem.
Lakini kumbe mahali ambapo alikuwa anakuja, wale waliobeba suluhisho walisahau kwamba kuna watu wameingia hekaluni na wamekuja na mahitaji, na ni hao wamewekwa hapo kuleta suluhisho, lakini badala yake walikuwa busy wakibishana.
But instead, in the place the people carrying the solution, they forgot that there are people who came to the temple and they have come with reasons. And for them, they have been put there to give solutions. But instead, they were busy arguing.
I wish I had a church.
Hallelujah.
They were arguing every now and then over who is greater than who.
Walikuwa wanabishana kila wakati kwa kuwa ni nani mkubwa mwingine.
It is like the church today.
Ni kama kanisa leo,
We are no longer giving solutions.
hatupeani suluhisho tena.
When people come with problems, we are no longer providing solutions, but we are always arguing over who is greater than who, who has power over who.
Watu wanapokuja na shida zao, hatuwapi suluhisho, lakini tunakupeana tu, tunaulizana nani mkubwa mwingine, nani ana nguvu juu ya mwingine.
I am an apostle, so a prophet cannot tell me anything because I feel that I have a greater title than them.
Mimi ni apostle, kwa hivyo prophet hawezi niambia chochote. Kwa hivyo nahisi ya kwamba mimi jina langu ni kubwa.
A prophet feels that I am better than a normal pastor because I can prophesy.
Huyu prophet anafikiri mimi niko zaidi ya pastor kwa sababu ninaweza toa unabii.
So instead of giving solutions, we are busy arguing amongst one another over who is greater than who.
Kwa hivyo badala ya kupeana solution, tunaendelea kupiga kelele, tunaulizana nani mkubwa mwingine.
I wish I had some real people.
Haleluya.
We are living in a time
Tunaishi kwa wakati ya kwamba
when it's about titles. It is all about titles.
ni kuhusu majina.
If you do not have a suitable title, then it means you don't have a suitable anointing.
Kama hauna jina nzuri, inamaanisha hauna anointing nzuri.
We are living at a time when evangelists cannot speak anymore because all of us want to be bishops and all of us wants to be apostles and everyone wants to be a prophet.
Tunaishi wakati ambao wainjilisti hawezi nena chochote, kwa sababu wote tunataka kuwa mabishop na wote tunataka kuwa maapostle na kila mtu anataka kuwa prophet, lakini kitu tunapopoteza,
But the thing that we are missing is we were not called for the titles.
hatukuitwa kwa sababu ya majina,
We are not here for the titles.
hatuko hapa kwa majina makubwa.
The titles will not take us to heaven.
Majina hatatupeleka mbinguni, hata kama ni apostle, hata kama ni prophet, hata kama ni mchungaji, hata kama ni evangelist,
Whether you are an apostle, whether you are a prophet, whether you are a pastor, whether you are an evangelist, that title will not take you anywhere.
hilo jina litakupeleka popote.
But God is looking at the righteousness of the heart.
Lakini Mungu anaangalia wale ambao Biblia inasema
The Bible says, seek first the kingdom of God and his righteousness, and everything else shall come after you.
tafuta kwanza ufalme wa Mungu itakufuata.
It is not about the name you carry, but it is about the mandate you are given.
Sio kuhusu jina lako, lakini ni ile mandate ambayo umepewa.
Whether you are a prophet, whether you are a bishop, at the end of the day, God will not judge you according to your title, but he will judge you according to your work.
Hata kama ni prophet au kama ni bishop, mwisho wa siku Mungu hatakuhukumu kuhusiana na jina lako, lakini kuhusiana na kazi yako.
I wish we had some people that do not care about titles, but care about the mandate.
Haleluya! Wale watu ambao hawaangalii majina, lakini wanaangalia kazi.
I don't care about my apostleship, but what is the work that I'm doing?
Haijalishi apostle yangu, lakini kazi gani ambayo naifanya?
Am I doing the work that I was called for?
Je, nafanya kazi ambayo nimetumwa?
Am I doing what God called me for?
Je, nimetumwa kazi, nimefanya kazi ambayo Mungu ameniitia?
People are coming with problems, but we are busy arguing.
Watu wanakuja na shida, lakini tuko busy na mwisho wa siku watu wanarudi nyuma,
And at the end of the day, people are backsliding, and we are the one judging them.
na sisi ndio tunawahukumu ya kwamba watu wanarudi nyuma, tena hawamfuati Mungu.
That people are backsliding. They no longer follow God. But my question is, are you doing what God told you to do?
Lakini swali langu ni je, unafanya lile ambalo Mungu alikutuma kufanya?
Stop complaining about people backsliding.
Wacha complain kuhusu watu kurudi nyuma.
Today we have All Saints churches.
Leo kuna yale makanisa yanaitwa All Saints Cathedral.
All Saints, yani watakatifu
Lakini tunaongelea nini kuhusu wale ambao ni watenda dhambi?
We were not called to preach to saints.
Hatukuitwa tuhubirie wale ambao ni waliookoka, wateule.
Today, when a drunkard comes to church,
Leo kama mlevi ataingia kanisani,
the ushers will be very steady
ushers watakuwa ready kabisa
to pick him up and throw him outside because they are causing noise.
ili kumuokota na kumtupa nje kwa sababu wanapiga kelele.
I wish I had some real people. Today, if a prostitute comes into church
Leo kama kahaba angeingia kanisani
and we know they are prostitutes, instead of welcoming them, we start murmuring.
na tunajua kwamba yeye ni kahaba, badala ya kumkaribisha tunaanza kuanza kumsengenya.
Keep your husband away.
Weka bwana yako mbali na yeye,
That lady is a prostitute.
huyo dada ni kahaba.
That is what we are doing in churches today.
Hilo ndilo tunalolifanya kanisani leo.
But Jesus was not about the saints.
Lakini Yesu hakukuja kwa sababu ya wale walioteuliwa.
He was judged himself.
Yeye
He was judged himself.
alihukumiwa yeye tayari.
Alihukumiwa yeye mwenyewe kwa sababu ya kukaa na wenye dhambi.
He was judged himself because of sitting with the sinners.
Lakini alijua ndiyo kazi ambayo alikuja kuifanya duniani.
But he knew this is the job that I was sent.
Usiwaogope hao ambao wanafanya dhambi, ukasema kwamba nataka nikae tu na waliookoka.
Therefore, don't fear those who are sinners. And you say, I want to sit with those who
Lakini mandate ambayo tulipewa ni kuwaendea hao ambao ni wenye dhambi na kuwaleta tena kwa Kristo.
but the purpose was given is to go to those ones that are sinners and bring them back to Christ.
Hiyo ndiyo kazi tuliyopewa.
That's the mandate that we were given.
Hatuna time ya kulilia cheo, lakini cheo yako inahesabika kwa wangapi uliowatoa nje ukawaleta ndani ya hekalu.
We have no other time to talk but your temple is counted. How many of brought them into
Tuache kugombania madhabahu, kuwahubiria wale ambao tayari wameokoka.
Let us not fight over this altar. Preach those ones who are saved.
Tuache kupigana makanisani kwa sababu tunahubiria waliompokea Kristo.
Let us not fight in the church because of preaching of those who
Lakini weka speaker pale nje, weka microphone pale nje, nenda kwenye masoko, nenda kwenye mitaa, ukawahubiria wale ambao hawajasikia habari za Yesu bado, kwa sababu ni hao ambao wanahitaji.
Lakini wacha microphone there. Go to the marketplace, go to the streets. Preach to those ones who have not heard of Jesus, because are those that need Jesus.
The Bible says huyu kijana aliletwa kanisani, anahitaji msaada, lakini hakuna wa kumsaidia kwa sababu kila mtu yuko busy.
Biblia inasema this young man was brought to church and he needed help, but there was no one to help him because everyone was busy.
Anasema mimi ndio najua maandiko, ninaelewa maandiko kukushinda.
He said that is what I know the word. I understand the word because I know more than you.
Wazee wanaambia vijana, tumekaa kwenye hii huduma miaka mingi, ninyi mnaleta mambo ambayo hayaeleweki, lakini kilema bado alibaki kuwa kilema.
Young men are telling the that you have been in this ministry for long and you are bringing things that you don't understand. But this man was still there.
Biblia yangu inaniambia baada ya muda alikuwa anakuja kanisani, sio kwa sababu anatafuta tena muujiza, lakini kwa sababu anataka kuomba,
My Bible tells me that after some time, he used to come to church, not because of a miracle, but because he wanted to pray.
to beg.
He wanted to beg.
He was no longer looking for a miracle,
Hakukuwa anatafuta muujiza tena,
because I've been waiting for a miracle for a very long time.
kwa sababu nimeungoja muujiza kwa muda mrefu sana.
Now I am here to beg.
Sasa niko hapa kuomba.
Those people that are going in and out arguing,
Wale watu walikuwa wanaingia na kuondoka
because you could not notice me, at least give me some change.
kwa sababu hamngeniona, basi nipatieni tu ile ambayo mmebaki nayo.
I wish I had a church.
Haleluya.
So he was going to church to beg.
Kwa hivyo alikuwa anaenda kanisani kuomba, na alikuwa anaomba kwa sababu
And he was begging because when you're going through something for a very long time, you begin to adjust
kama unapitia kitu kwa muda mrefu, unaanza kubadilisha ama
and you begin to adapt.
unaanza kukua kuzoea kitu.
Kuzoea. Huyu kijana akazoea ulemavu wake.
And this church out another struggle.
Vile wengine wetu tumezoea kuingia kanisani kama kawaida.
Some of us, we have gotten used to go to church as usual.
Unasema ni kawaida tu, naingiaga na ninatoka, lakini sijawahi ona chochote.
And you say that it is usual to go and we know nothing.
Lakini nimekuja kukuambia kuna siku ya kukutana na Mungu.
But I've come to tell you this. There is a time of meeting God.
Kila mtu anakuaga na siku yake ya appointment.
Everyone has a time to meet God.
Kuna siku yako ya appointment.
There is a time of appointment.
Biblia yangu inaniambia alikuwa anaomba kwa sababu aliumia kifedha
The Bible says that he was begging because he had no money
na tena aliumia kimahusiano,
and he had no relationship.
na kwa sababu mahusiano yake yaliharibika, mahusiano ambayo alibaki nayo ni Ya wale watu ambao walizoea kumbeba kumleta kwenye hekalu.
Because his relation was destroyed. The only relation he had Is of all those people that could carry him to the door.
Can I speak about that for a minute?
Je, niongelee kuhusu hii jambo kwa dakika moja?
Kuna watu walizoea kumleta kwenye hekalu,
There were people who could every day bring him to the temple.
na hawa watu ambao walimleta hekaluni hawakumleta kwa sababu apokee uponyaji,
And these people brought him to the temple. They were not bringing him for him to be healed.
lakini walimleta ili kwamba kikombe chake kijae,
But it was for a reason for his cup to be full.
na wakati kikombe kimejaa, watakapokuja kumbeba jioni, watachukua kile kikombe, waweke kilicho ndani mifukoni mwao, wamwambie twende ukapumzike, alafu kesho tutakurudisha tena.
And when the cup is full, when they will come to carry him home, they will take the cup, they take whatever is in the pocket, and tell him, let us go and you rest, and then tomorrow we shall return you here.
Kuna watu wanaweza kukuzunguka, lakini wanafurahia mateso yako, kwa sababu kwenye mateso yako kuna faida ambayo wanaipokea.
There are people can surround you, but they're always happy for your troubles. Because in your troubles, there is a profit they are getting from you.
I wish I had somebody here.
Hallelujah.
Kuna mtu hakuakai na wewe kwa sababu anataka ufaidike,
There is someone beside you because he doesn't know it, not because he wants you to,
lakini kwa sababu anajua as long as unaumia, kuna mahali mimi ninafaidika.
but because he knows as long as you are in pain, there is a place that I'm having profit.
Kuna watu wanajua kuwatumia wenzao, anakutumia ili apate kitu fulani, na hataki ufanyikiwe, kwa sababu wewe ukifanyikiwa, kile nilichokuwa nakipata kwako kitatoka na kitaisha.
And there are people who know how to use others. And he shall use you for him to get something. And even he doesn't want you to get through. Because when you get through, whatever I used to get from you, it shall come to end.
There are people that are very manipulative.
Kuna watu ambao wako wa kutumia sana,
They always manipulate you.
wanataka kutumia,
They are using you for their own gains.
wanakutumia kwa sababu yao wenyewe, lakini kwa sababu hauoni, unafikiria wanakusaidia, lakini hawakusaidii.
But because your eyes are closed, you think that they are helping you, but they are not helping. Huyu kilema alidhania waliokuwa wanambeba
This lame could think that they used to carry him.
walikuwa wanamsaidia,
Those who used to carry him, they were helping him.
lakini hakujua yeye hakuwa na viatu za kuvaa,
But he didn't know that he didn't have shoes to put on.
hakuwa na rent ya kulipa, hakuwa na chochote ana contribute.
He didn't have rent to pay. He didn't have anything to contribute to the society.
Lakini Kenya alikuwa na contribute ni hawa watu kumleta kwenye hekalu, yeye ashinde kwenye jua na mvua akiomba,
But whatever he used to contribute, they used people to bring him to the temple for him to stay there asking for anything.
alafu jioni wanakuja kumbeba na wanachukua ile pesa wanaenda naye.
And in the evening, they could come and carry him and take the money he had and go with it.
Lakini Biblia yangu inaniambia kuna siku moja waliamua kumbeba, wakajua tunamtumia kama kawaida, lakini hawakuelewa mbingu zimebadilisha mkataba, hawakuelewa mbingu zimebadilisha kazi.
But the Bible says there was one time they carried him. And they said that they are using him as usual. But they didn't know that the heavens had changed. They didn't know that the work has changed.
Zikajua leo mnampeleka, lakini hamtakuja kumchukua jioni.
They knew that you are taking him here today. You won't take him in the evening.
Ninataka nitabirie mtu asubuhi ya leo, wote waliokuwa wanakubebea juu, wote waliokuwa wanadandia juu ya mgongo wako, leo walikupeleka, lakini watakapokuja jioni watapata mabadiliko yamefanyika.
I want to somebody today that anyone who have been carried on, those who have been carried on your back, today they have taken you. But when they shall come in the evening, there will be a change in the heavens.
Acha Bwana afanye mabadiliko ndani ya maisha yako.
Let the Lord make a change in your life.
Siko jinsi nilivyokuwa jana, siko jinsi mlivyonileta asubuhi.
Not the way I was yesterday. I am not the way you brought me in the evening.
Inaweza kuwa mlinibeba asubuhi, lakini by the time ibada ya leo itaisha, nitatembea kwa miguu yangu mwenyewe.
Maybe you carry me in the evening. But by the time after the service of today, I shall walk on my feet myself.
Sijui umebebwa na nani, sijui umebebwa kwa
I don't know who has carried you.
Fill me.
nijaze na upako, nitakapoenda kuzungumza na wazee waelewe kile nitakachokizungumza.
Fill me with the anointing. That when I go to speak your word to the old, may them understand what I shall speak.
Lakini hawakuelewa.
They didn't understand that God was preparing people to discuss.
Mungu wako anawatayarisha mabishano, lakini Mungu alikuwa na appointment na mtu kwenye mlango.
They had an appointment with a man at the door.
Sijui nazungumza na mtu yuko mlangoni.
I don't know if I'm speaking to someone at the door.
Maana ya kukaa mlangoni, maana ya kukaa mlangoni ni kwamba hauko ndani na hauko nje sana.
The reason for you to be at the door, the reason of sitting at the door is means that you're not inside and you're not outside to the farthest.
Kile ambacho unakihitaji kiko ndani, lakini kwa sababu ya hali yako hauwezi ukaingia ndani, lakini ndani unapaona.
But what you need is already inside. But because of the situation, you can't get inside. But inside you are seeing,
Na kuna wengi wanakuja wanapita kwenye mlango, wanakuacha mlangoni, wao wanaingia.
and there are many getting through the door. They leave you at the door. They get in.
Baada ya kupokea walichokitaka wanatoka, wanakuachia marupurupu.
After they have received what they wanted, they leave again. They leave you with the change.
I wish mtu angepata ufunuo hapo.
You get this somebody.
Kuna watu ambao wako kwenye milango.
There are people at the door.
Umeolewa lakini uko kwenye mlango.
You're married but at the door.
Umeoa lakini uko kwenye mlango.
You're married but you're at the door.
Unafanya kazi lakini uko kwenye mlango.
You're working but you're at the door.
Uko na kabiashara lakini mlangoni.
You have a business but you are at the door.
Haujabarikiwa lakini uko tu hapo.
You have not been blessed, but you are somewhere there.
Wengine wanaanzaga nyuma yako, wanaingia, wanabarikiwa, wanatoka, wanakuachia 200.
Some people are looking, they get in, they be blessed, then they leave, they leave you the change.
Wewe unadhani wanakusaidia, lakini kumbe wamekula haki yako huko ndani, kwa sababu umekwamia mlangoni.
You think they are helping you, but they have taken your inside there because you are staying at the door.
Lakini kuna kutoka mlangoni.
But there is a way of getting out of the door.
Kuna Mungu anayetoaga watu mlangoni.
There is a God that takes people out the door.
Ndiyo Mungu ambaye nimekuletea leo, Mungu anayewatoa watu mlangoni.
It's the God I'm bringing today. The God that brings people at the door.
Walizoea kukupata mlangoni, lakini Mungu anatayarisha Yohana, Mungu anatayarisha Petro watakao kutoa mlangoni.
They got used to see at the door. But God is preparing John. God is preparing Peter, who shall take you from the door.
Sijui nazungumza na nani, lakini acha nizungumze kinabii.
I don't know who I'm speaking to, but let me speak to somebody.
Ninatangaza siku ya leo, Petro wako na Yohana wako popote walipo, Bwana wapatie upako wa kukutoa mlangoni.
I announce today, if your Peter and your John, wherever they are, may God give them an anointing that they remove you from the door.
Kuna wengi walikuona mlangoni, kuna wengi wameona unachofanya, lakini hawajakutoa hapo.
So many have seen you at the door. So many have seen what you're doing, but they have not taken you from there.
Wengi wameona upako wako, lakini hawana uwezo wa kukuinua.
So many have seen your anointing, but have no power to lift you.
Usiwalaumu wao, kwa sababu sio Petro wako na sio Yohana wako.
Don't it's not your Peter, and it's not your John.
Lakini Yohana wako atakapofika, Yohana wako atakapofika, Petro wako atakapofika, lazima utatoka mlangoni.
But your John, when he shall come, when your John shall come, when your Peter will come, it is a must you should leave the door.
Biblia inaniambia Petro na Yohana walipofika, acha nifikirie hivi, kila siku Petro na Yohana waliingiaga kwenye hekalu, walizoea kumwona huyu jamaa hapa, lakini ile siku ikawa tofauti, kwa sababu ilikuwa siku ya muujiza wake.
The Bible tells me, Peter and John, when they came, let me think like this. Every day, Peter and John, they used to go to the temple. They got used to seeing this man. But that day, it was different. It was the day of his miracle.
Biblia inasema Petro na Yohana walipomuona wakamkazia macho.
The Bible says, Peter and John, when they saw him, they looked at him.
Haujaelewa kitu hapo.
You have not understood something.
Kila siku Petro na Yohana, acha niamini hivyo, haijaandikwa kwenye Biblia,
Every day, Peter and John, though it's not the Bible, but let me think like this.
walikuwa wanaingia hekaluni,
Every day they could go to the church.
na inamaanisha kama alikuwa mlangoni, walizoea kumuona mlangoni.
It means if you was at the door, they got used to seeing him there.
Let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
Kuna mtu anaweza kukutazama leo na asikusaidie, sio kwa sababu ana roho mbaya, lakini kwa sababu hajazungumziwa na Mungu.
There is someone who can look at you today and not be able to help you out. Not because it's not a good man, but it's because God has not spoken to him.
Unajua, sometimes we blame people.
You know, sometimes tunawalaumu watu.
Oh, huyu ndo angekuwa na uwezo wa kunisaidia,
Oh, huyu mtu angenisaidia. This person would have helped me.
lakini mbona anisaidie?
But why is he not helping me?
Niko na anti mwenye yuko na pesa, niko na anko mwenye amebarikiwa, lakini maisha yangu yako pabaya, kila siku anionagi.
I have my auntie who has money. I have an uncle who is blessed. But his life, my life is always in trouble. Every day is not seeing me.
Anakuona, lakini hajakukazia macho, kwa sababu Mungu hajaruhusu bado.
He's seeing you. But he has not looked at you. Because God has not allowed.
Biblia inasema siku ya muujiza ya huyu kilema ilipofika, Petro na Yohana walipoenda hekaluni wakamtazama huyu jamaa, lakini leo
The Bible says that the day of the miracle of this man, when it came, when Peter and John go to the temple, they looked at this man.
Wakashangaa, huyu tumezoea kumuona,
And they said that this one I'm used to seeing him.
lakini ni nini tofauti kwake?
But what is different in him today?
Lakini kile napenda na huyu jamaa, Biblia yangu inaniambia na yeye akawakazia macho akiwa anatarajia jambo.
But what I love with this man, Bible says, and for him he also looked at them, expecting something.
Kuna nguvu katika matarajio.
There is power in expectation.
Usikubali kuingia kwa nyumba ya Mungu bila matarajio.
Don't allow yourself to get the house of God without expectation.
Kama huna matarajio, afadhali ubaki nyumbani.
If you don't have expectation, you rather stay in the house.
Huyu kijana hakuwa anapata uponyaji, hakuwa anataka chochote, lakini alikuwa na matarajio kwamba leo kuna kitu tofauti kitafanyika.
This man, he didn't have the healing. He didn't need anything else. But he had expectation. And therefore today, there is something that will happen.
Let me challenge you.
Wacha nikupige changamoto.
Kila wakati unapoingia kwa nyumba ya Mungu, hata kama hujui kile Mungu atakufanyia, kuja na matarajio, ukijua kwa sababu wewe ni Mungu, una uwezo wa kusababisha jambo.
Every time you get the house of God, even if you don't know what God is for you, come with expectation, knowing that because you have power to cause something.
Ninatarajia kitu kutoka kwako.
I expect something from you.
Ninapoingia kwenye nyumba yako, sitaki kutoka jinsi nilivyoingia, lakini ninatarajia jambo.
When I get to your house, I don't want to leave the way I got in, but I'm expecting something.
Biblia yangu inaniambia akatingiza kikombe chake, akawatingizia wale watumishi wawili, na wakamwambia hivi, walipomkazia macho wakamwambia kwamba fedha na dhahabu sisi hatuna, lakini kile tuko nacho ndiyo kile tutakupatia.
The Bible says, and he made his cup, and he presented to those people, and he told him this. When they looked at him, they told him this, that silver and gold we do not have, but what we have is what we shall give you.
Mtu wa Mungu mzuri, mtumishi mzuri ni yule anajua kile yuko nacho na kile hana.
A good man of God, a good servant is one who knows what he has and what he doesn't have.
I cannot help you financially
Siwezi kukusaidia kifedha
when I'm financially disabled.
kama mimi mwenyewe sina pesa.
I cannot help you socially.
Siwezi kukusaidia
Maisha ya kawaida if mine is not fine.
ndio. Kama yangu hayako vizuri.
I cannot connect you to a job when I'm looking for a job myself.
Siwezi kuconnect na kazi kama mwenyewe natafuta kazi.
So these people knew we don't have any money.
Kwa hivyo hawa watu walijua hatuna pesa.
We don't have any money.
Hatuna pesa yoyote.
But we carry an anointing.
Lakini tunabeba anointing.
They missed it.
They missed it. Mmepoteza hiyo.
They missed it.
Mmepoteza hiyo.
We don't have silver.
Hatuna dhahabu.
We don't have gold.
Hatuna dhahabu.
But we carry an anointing.
Lakini tunabeba anointing.
I don't know what you have, but I know what I have.
Sijui una nini, lakini najua kile ambacho niko nacho.
I know what I carry.
Ninajua kile ambacho nimebeba.
I carry an anointing.
Ninabeba anointing.
You might be looking for money from me, but let me make it clear.
Labda unatafuta pesa kwangu, lakini wacha nikueleweshe, siwezi kukupa pesa yoyote, lakini nabeba anointing.
I can't give you any money, but I carry an anointing. I'm not talking about anyone else.
Sizungumzii mtu mwingine, naongelea kuhusu Apostle V.
I'm talking about Apostle V. I do not drive a good car, but I carry an anointing.
Labda siendeshi gari nzuri, lakini nabeba mafuta.
I do not live in a fancy house, but I carry an anointing.
Siishi kwa nyumba nzuri, lakini nabeba anointing.
The anointing that I carry, I know what God can do with it.
Anointing ambayo nabeba, ninajua Mungu anaweza kufanya nini.
Peter and John said,
Peter na Yohana akasema ya kwamba silver na gold hatuna, lakini kile tunacho ni kile tunakupa.
my silver and gold we do not have, but what we have is what we give you. I cannot give you what I don't have, but I'm going to give you what I have.
Sitakupa kile ambacho sina, nitakupa kile ambacho niko nacho.
And today,
Na leo Usije kanisani kwa sababu unatafuta pesa.
because you're looking for money. Never come to church because you want the pastor to pay your rent.
Usije kanisani kwa sababu unataka pasta kulipia rent.
Never come to church because your children have been chased from school.
Usije kanisani kwa sababu watoto wako wamefukuzwa shuleni.
So I want the pastor to pay for their school fees.
Kwa hivyo nataka mchungaji awaombee school fees yao.
I have heard so many people complain that I have left that church because when I had a problem, they did not help me.
Nimesikia watu wengi wa complain ya kwamba nimeacha ile kanisa kwa sababu nilipokuwa na shida hawakunisaidia.
But let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu,
We do not have a bank in this place, but we carry a God.
hatuna benki mahali hapa, but
And the Bible says, silver and gold belongs to him.
Biblia inasema dhahabu na fedha ina yake.
Peter and John knew that you have been given money for a very long time, but you still can't walk.
Peter na Yohana walijua ya kwamba umepewa pesa kwa muda mrefu, lakini hauwezi tembea.
But if we give you your legs, you will become independent.
Lakini tukikupa miguu utakuja wewe mwenyewe, utatafuta pesa yako.
You will look for your own money.
Hallelujah.
I wish mtu angenielewa leo.
I wish somebody could understand me.
Usikuje kanisani pastor kulipie rent, lakini mwambie pastor, sitaki pesa yako, lakini yule Mungu umebeba ndiyo yule nataka unipatie, kwa sababu ukinipa huyo Mungu atanilipia rent leo, atanilipia rent kesho, atanilipia rent mwaka kesho.
You came to church for pastor to pay rent. But tell pastor, I don't want your money. But the God you are carrying is the one that I want today. Because if you give me today, pay rent for me today, pay tomorrow, shall pay next year.
Lakini pastor akikulipia rent next month utakuja tena kuomba.
If she pays for you next month, you shall come and ask.
Akikupea chakula leo, kesho utarudi kwenye mlango.
Food today, tomorrow you come back to the door.
Akikulipia watoto shule leo, kesho utarudi kwenye mlango.
If he pays the school fees for you, tomorrow you shall come back.
But we carry an anointing ya kukutoa kwenye mlango, kwa sababu ukitoka kwenye mlango utajilipia rent.
Lakini nabeba Mungu move you from the door. Because ukitoka mlango, you pay rent for yourself.
Ukitoka kwenye mlango biashara yako itaendelea.
You get the door. Your business shall move.
Ukitoka kwenye mlango watoto wako watasoma.
When you get the door, your children shall go to school.
Ukitoka kwenye mlango maisha yako itaendelea.
You get the door, change.
Ukitoka kwenye mlango utajinunulia gari.
You get out of the door, you shall buy yourself a car.
Acha kukomplainia watu kwa sababu hawakukupatia lift,
Stop complaining to people because they didn't give you lift.
lakini nenda kwao, mwambie what you have,
But go to them. Tell them what kile ambacho uko nacho.
give it to me.
Nipe.
Ule Mungu alikupatia gari, na mimi nisemee neno, na mimi anipatie yangu.
That God that gave you that car. Also speak a word to me. I also need
Hatutakuwa watu wa kuombaomba malift.
We shall not be people who shall be there to ask for lift every time.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I hope someone understands me.
Ndio maana Paulo anasema mimi siyo tajiri, lakini nimewatajirisha wengi.
And that's why Paul says that I am not rich, but I have enriched many.
Shida yenye tuko nayo kwa kizazi cha leo,
The problem we have in this generation,
tunataka tuende kwa kanisa kubwa yenye inaonekana ni ya mabosi, kwa sababu wakati nitakuwa na shida nikiwa approach hawatanililia shida,
we want to go to a big church that looks like those ones full of bosses, that when I shall have a problem, when I approach them, they shall not cry out also to me, but they shall help me.
lakini watanisaidia. But we're not looking for an anointing.
Lakini hatutafuti anointing.
Reason ya kukutembelea kuletea maziwa.
The reason was that he should bring me some milk.
Ndio maana nimehama kanisa.
And that's why I've left that church.
Utakunywa maziwa leo na ukilalisha kesho itaharibika,
You shall take that milk today, and if you leave it for tomorrow, it shall get spoiled.
lakini akikupatia upako,
But if I give you an anointing, hallelujah.
Kilema akawaangalia, wakamwambia, kenye wewe unategemea kwetu hatuna.
And this lame looked at them, and they say to him, what you expect from us, we don't have it.
Huyu kilema angekuwa na kierere
If this lame man had kierere, like the Christians of today, he could not receive it, they are not the healing.
kama Wakristo wa leo, hangepokea uponyaji. Mkristo wa leo aende kwa mchungaji amwambie mchungaji, niko na deni ya miezi 3.
Today's Christian, go to the pastor, tell pastor that I have a debt of 3 months.
Alafu mchungaji amwambie fedha na dhahabu sina.
The pastor tells him or her that silver and gold I don't have it.
Ndio mwisho kuingia kwa hiyo kanisa.
That's the end of coming to that church.
Huyu kilema angekuwa na kierere
If this lame man would be like that,
ya kuambia hao watu wakati walisema tu fedha na dhahabu hatuna,
at the that you look at these people and hear them, they would just stop there.
angeambia hapo hapo tusizoeane, muendelee na safari yenu.
Let us not get used to each other. Continue with whatever journey, Komoto.
Would have passed by him.
Lakini alikaa akasikiliza, kwa nini hao watu wamesimama alafu wananiambia pesa na dhahabu hawana?
But he listened keenly. Why are these people standing? And they're telling me that they don't have silver and gold.
Akataka kujua nini wako nacho, kwa sababu mahali mtu anakwambia sina kitu inamaanisha yuko na kingine.
He wanted to know what they have. Because wherever someone tells you I don't have something, it means he has something else.
Kwa hivyo kama hawana pesa na dhahabu, manake kuna kitu tofauti wako nacho.
Therefore, if they don't have silver and gold, it means they have something different.
So acha nisikilize kile tofauti ambacho wako nacho.
Therefore, let me listen to whatever they have.
So akawaambia kwa jina la Yesu, simama na uinuke.
And they told him that in the name of Jesus, arise.
Walipomwambia hivi, walichallenge huyu kijana.
When they told him that, they challenged this man.
Huyu kijana hakuwahi kutembea maisha yake yote, lakini anakutana na watu wanamwambia, tunajua hujawahi kutembea, lakini leo jaribu usimame.
This man, he has never walked in his entire life. But he meets people. They are telling him, we know you've never walked. But today, try to rise.
Miujiza ya huyu kijana haikukuwa tu kwa maneno, lakini ilikuwa kwa kupokea na kwa kutenda.
The anointing of this man, it was not the words, but it was the receiving and in the action.
Kuna wengi wanapokea neno, lakini muujiza haufanyiki kwa sababu haujaipokea na haujaitekeleza.
They don't receive the word of God, but they are because you have not received and you have not put in action.
Napenda nasikiaga watu wanakuja kanisani
I hear or I look at people coming to church.
wanapenda kusema hivi, Mungu sema neno moja.
They always say this: God, just speak one word.
Najua hata wewe ushawahi sema hivi.
I know you've also spoken such before.
Sisi wote hapa tushawahi fika pale tukasema hivi, nimekuja nyumbani kwako Bwana, sema neno, maisha yangu iwe sawa.
All of us, you have come to a point I will say this: I have come to your house, Lord. Just speak a word, and my life change.
Sema neno, maisha yangu ibadilike.
Just say a word, and my life be changed.
Lakini mara ngapi Mungu anasema hiyo neno
But how many times God has spoken that word, and you receive it, and you use it rather.
na wewe unaipokea na unaitumikia?
You take action.
Mungu hana shida ya kusema neno.
God has no problem with speaking.
Kila siku Mungu anasema neno.
Every day God releases a word.
Shida iko kwa Mungu, shida iko kwetu.
The problem is not with God. The problem is with us.
I wish I had a church.
Hallelujah.
Mungu alishasema.
God has already spoken.
Mungu aliongea kitambo.
God spoke long time.
Lakini shida yako ni kwa sababu haukupokea.
But your problem is because you didn't receive it.
Petro, Yesu akamwambia twende kilindini.
Peter, God spoke to him. Let us go to the deepest.
Akamwambia kwa neno lako nitaenda kilindini na nitashusha nyavu yangu.
By your word, he said, I shall go. And I shall take my net inside.
Hakupokea tu neno, lakini alitumikia neno.
He didn't just receive the word, but he worked on the word.
Wengi tunapokea neno lakini hatufanyii kazi hiyo neno.
Many of us, we receive the word, but we don't take action.
Huyu kijana angeambiwa simama na aendelee kukaa, hangepokea muujiza, japo muujiza ulikuwa umeachiliwa.
If this man was just told to rise and continue to stay there, he could not receive the miracle. And instead, this miracle was released.
Lakini alipopokea neno akajiinua, akasema sijawahi kutembea, sijawahi kusimama, lakini kwa sababu wameniambia nisimame, leo nitajaribu kusimama.
But when he released, was received the word, and he rose. And he said that I've never walked, I've never stood. But because you have told me to stand, today I shall try to stand.
Na alipojaribu kusimama, Biblia inasema akainuka, akaanza kupiga hatua na muujiza ukafanyika.
And when he tried to stand, the Bible says he rose and he began walking, and the miracle was done.
Biblia yangu inaniambia hakukimbilia nje, lakini aliingia ndani.
The Bible says he didn't run outside, but he got into the temple.
Alipoingia ndani, hapa ndipo topic yangu iko.
When he got inside, this is where my topic is.
Waliokuwepo ndani walizoea kumwona kwenye mlango, wakaanza kujinongoneza, wakasema si ni yule aliyekuwa kilema, si ni yule aliyekuwa anaomba kwenye mlango wa Uzuri?
Those who are inside, they got used to seeing at the door, and they were asking themselves, they said, is it him who was the lame? Is it him who was always asking at the beautiful gate?
Lakini kijana aliwanyamazisha, akawaambia, siko jinsi nilivyokuwa, nilikuwa kilema asubuhi, lakini sasa ninatembea.
But he kept quiet and told them, keep quiet. He told them, I'm not the same. I was lame in the morning, but now I am walking.
Ninatangazia mtu mchana wa leo, utawaambia maadui zako, siko jinsi nilivyokuwa,
Somebody today, that you shall tell your enemy,
Juu yangu ninakushika mkono vile Petro alimshika kiwete akamwambia toka mlangoni.
Hold on your hand. I told them, get out the door.
Leo katika jina la Yesu, toka kwenye huo mlango, toka kwenye huo mlango, toka kwenye huo mlango, mlango wa madharau, mlango wa kilio, mlango wa mateso, mlango wa machozi, katika jina la Yesu inuka na utoke, katika jina la Yesu inuka na utoke.
Today in the name of Jesus, get out of that door. That door. Out of that door. I the door of sorrows, of fear. In the name of Jesus, arise and go. In the name of Jesus, arise and go.
Waliokuacha mlangoni watakuona ndani, waliokuona mlangoni wanakuona ukicheza, waliokuacha mlangoni wanakuona umeinuliwa, waliokuacha mlangoni wanakuona umebarikiwa.
The Lord I see you inside. Those who saw you in the door, they see you dancing. They see you at the door. They see you left you at the door. Be blessed.
Kama ni yako sema I receive it.
You are saying, I receive it.
Inuka kwa miguu yako.
Arise on your feet right now.
Sijui uko kwenye mlango gani.
I don't know what kind of a door you are in.
Sijui uko kwenye mlango gani.
I don't know what kind of a door you are.
But what I have today
Lakini kile ambacho ninacho leo ndio kile ambacho nitakupa.
is what I'm going to give you. Today there is an anointing
Leo kuna upako wa tofauti wa kuondoa mahali, kuondolewa.
of relocation. Kuondolewa. Relocation.
Kuondolewa.
I don't know why you are stuck, but there is an anointing to relocate.
Sijui ni wapi umekwama, lakini kuna upako wa kuondoa.
Kama uko hapo unasema I need a relocation, nataka tusogee hapa mbele tuombe na wewe.
Uko pale, you are saying that nahitaji kuondolewa. Nataka move, just come in front here so that we pray together.
Naweza kuwa sina pesa ya kukupea, labda una pesa kunishinda, labda umesoma kunishinda, labda una maisha mazuri kunishinda, lakini mimi nina kitu kimoja, nina upako ambao unaweza kukutoa mahali ulikuwa
Maybe I have no money to give you. Maybe you have more money than me. You've gone to school. You have better life than mine. But I have one thing. I have an anointing that shall get you from wherever you are and take you to another place.
na kukupeleka mahali pengine. It is all about what you believe.
Ni kuhusu kile ambacho unaamini.
Biblia inasema huyu kijana akawaamini hawa watu, akajua nimekuwa hapa kwa muda mrefu, lakini kwa sababu wameniambia nisimame, leo nitasimama katika jina la Yesu.
The Bible says this young man believed in them and he knew that I've been here for long. But because you have told me to arise, today I shall stand in the name of Jesus.
Inua mikono yako mbele za